Na jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 6 mwezi Mei 2024. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Hiran Mugaisi. Tunaye studioni Bwana Emmanuel Were ambaye ni katibu katika muungano wa wale ambao wanaitwa Civil Society. Bwana Emmanuel Were, utatutajia hii Civil Society ni nini, alafu tuendelee. Karibu sana.
Ya kama vile ambavyo wamesema, mimi naitwa Emmanuel Were na Civil Society ni mashirika ya kijamii yale ambayo yanayokuja pamoja ili kuweza kutatua na kuweza kusaidiana na mambo ya jamii yale ambayo yanayoendelea pale chini, yale ambayo serikali ambayo imepewa mamlaka haiwezi kuwa yanayaona, lakini mashirika ya jamii inafanya chini katika jamii na wanaelewa kila ambacho kinachoendelea.
Na wapo wengi tu ambao watasema kwamba kwa manake kwa siku nyingi tu tunasema civil society ni mashirika ya kijamii. Kama mashirika ya kijamii, basi ni mambo gani haya ambayo mnasukuma hasa katika kaunti ya Bungoma?
Katika Bungoma hii tumefanya kazi mingi kama mashirika yasiyokuwa ya kijamii, haswa kama wakati wa sasa ninataka kusema kuna ile ambayo tunayofanya, kuna program ile ambayo tumekuwa tukirun tangu Disemba ilipoanza. Tuliweza kuangalia hali ya kudorora katika kulipa ushuru wa kaunti yetu, na tunapojua ya kwamba tunapotoa ushuru tunajitegemea, na kaunti hii ya Bungoma iko na historia kwa kutoa ushuru. Hata wakati ule ambao wa ukoloni, unaona ya kwamba Bungoma iliweza kukopesha yule ambaye alikuwa ni queen pesa ili kuweza kusaidia mahali pengine. Kwa hivyo Bungoma iko na uwezo wa kuweza kutoa ushuru, lakini tulipoangalia, kwa sababu wengine wetu ni wapekuzi katika mambo ya bajeti, na tulipoangalia katika upekuzi wetu tukaona ya kwamba Bungoma haifikishi lengo lake lile la kutoa ushuru. Kwa hivyo tuliweza kuzungumza na wenzetu ambao ni wafadhili, wakaweza kutusaidia fedha zile ambazo tungeweza kufanya utafiti, tukaweza kujua mambo gani yale ambayo yanaibuka, sababu gani Bungoma haitoi ushuru katika kile kiwango inachotakikana.
Na kwa maanake mlifanya utafiti wenu, utafiti umebainisha kwamba Bungoma inastahili ifanye nini? Nini kinalemaza utozaji ushuru ama ushuru ule ambao tunastahili hasa kuwa nao hatuupati kila mwaka? Nini hiki ambacho ni ufujaji, ni watu kutotumia mbinu za kielektroniki ama nini hasa?
Kuna mambo mengi yale ambayo unajua wakati ule ambapo hata kabla hujaenda kufanya utafiti kuna maneno yale ambayo ni bayana, inakuwa tu ni bayana, lakini wakati ule ambapo unapotengeneza vifaa ile ya kwenda kufanya utafiti, unapata ya kwamba unakumbana na maneno yenyewe yale ambayo yanatakikana yakaweze kutatuliwa. So kitu cha kwanza nataka kusema ni ya kwamba Bungoma iko na uwezo wa kuweza kupokea ushuru wa ndani hapa ambao ni bilioni 2.5 kila mwaka, lakini hatujakuwa na hiyo uwezo potentiality ya kuweza kufikisha katika hiyo kiwango.
Kila mwaka.
Na kwa hivyo tulichukua hii utafiti tukawa kama Bungoma Civil Society Forum, tukakuja pamoja tukafikiria haya ni bayana yale maneno ambayo yanayokumba wananchi wa Bungoma, na sisi wenyewe ni watu ambao tunatoka Bungoma hii na tunatakia Bungoma mema, ikawe katika kile kiwango ambacho sisi wengine tunasikia tu ya kwamba walikopesha Queen pesa. So ni nini kile ambacho kimezuia Bungoma kufika katika kile kiwango? So tuliweza kuchukua hatua hiyo, tukaandika katika wafadhili ambao ni ACT wakifadhiliwa na UK Aid, wakaweza kutupatia fedha ndogo zile ambazo zingeweza kutuwezesha kuweza kutembea na kufanya utafiti huu. Na tukafanya utafiti huu, tukaona kuna maneno haswa mengi yale ambayo yanatakikana yatatuliwe. Kitu cha kwanza tukaweza kupata ruhusa kutoka katika department ambayo ni ya finance. Tunashukuru waziri pamoja na director na chief officers waliweza kutupatia muda ambao wakati huo ilikuwa ni wakati wa Krismasi, lakini kwa sababu ya upendo ya mashirika yasiyokuwa ya serikali Bungoma hii na wananchi wa Bungoma, Watu hawakuweza kupumzika kwa sababu ya Krismasi, na tulichukua hiyo opportunity kwa sababu ilikuwa ni donor funded, na pia donor akifund anataka aone outcome ni gani. Kwa hivyo tuliweza fanya utafiti, na tulipofanya utafiti tukaona ya kwamba kuna maneno bayana kwa wingi yale ambayo yanafanya ushuru isikafike katika hicho kiwango. Na yale ambayo tuliyopata ni mengi, lakini nitaelezea mamoja yao yale ambayo tuliyopata.
Najua ni kutosanya ushuru kielektroniki hasa, maanake ushuru mwingi unapotelea humu humu tu, haufiki.
Hata kielektroniki pia inaweza pia kuchangia, but kitu cha maana ni kile kitu ambacho tunasema uaminifu. Kwa sababu pia elektroniki ni mtambo ambao uliotengenezwa na mwanadamu, anaweza tamba nayo na akisha tamba nayo unaona ya kwamba sijui Nabangi, wewe umeshawahi tengeneza kumbe kumbe?
Uaminifu. Anaweza tamba nao anytime. Ufujaji.
Sisi katika wakati ya kutengeneza kumbe kumbe tulikuwanga tunasema kuna kitu inaitwa sihenyi. Yaani kumbe kumbe zinaingia mahali zinatakikana, lakini kuna mahali zinapitia zinaenda kwingine.
Inapitia.
So hiyo ni mitambo ambayo imetengenezwa na wanadamu.
Mtu anaweza fanya ukarabati.
Anaweza fanya ukarabati. So ni bayana ya yale maneno ambayo sisi tumeangalia na tukaona ukweli uko pale, kwa sababu tunaposema ya kwamba kidijitali kuchukua pesa Bungoma kuna maneno mengi. Kuna kitu inaitwa GIS, Geographical Information System. Hii Geographical Information System ni mtambo ambao tulifuatilia tukaona ya kwamba imenunuliwa. Hiyo inakuwa under Department ya Lands and Physical Planning. Alafu tunapoona ushuru wako pia na mitambo yao ambayo inaitwa BAMS, ambayo ina collect ushuru. Lakini hii mtambo kama haijawekwa kwa pamoja na hiyo ya GIS, kwa sababu ikiwekwa kwa GIS utakaa kwa ofisi utajua huu mtambo itakuambia ya kwamba hapa ni Tongoreni, ni soko ya Brigedia, na duka fulani liko mahali fulani, duka fulani limelipa ushuru, mtu fulani ana collect ushuru, na hii ushuru inakuja, unakaa pale unaiona vile ambavyo inapotembea.
Ndio. Hivyo inaonekana ni mengi tu ambayo mlibaini kwenye utafiti wenu, lakini mlishapendekeza kwa serikali ya kaunti kufanya nini ili kupata bilioni 2 nukta
Tumetoa mapendekezo yetu. Hata nashukuru siku ya leo ukiwa nimeitwa katika studio hii. Tumekuwa na county secretary wa kaunti hii ambaye alikuwa anataka kujua our implementation matrix. Si eti tutoe tu na tuachilie pale, lakini tunataka pia tufuatilie, tujue yale maoni ambayo tumepatiana ambayo ni ukweli. Tunataka kushukuru gavana wetu aliweza kukubaliana na hiyo report.
Kati ya haya mambo ambayo mlipendekeza ni kama yepi? Kama
Yale ambayo tuliyopendekeza, kitu cha kwanza kuna ufujaji wa fedha kulingana na wale ambao wanaochukua ushuru, ile ambayo ni fiscal money collection. Unajua mtu aaminiki na pesa, so ndio sababu tunasema dijitali kwanza, na kabla ya dijitali mtu anachukua pesa, so ni hiyo uaminifu.
Waaminifu.
So akishachukua pesa, maybe pesa ilikuwa inatakikana shilingi kama 50, anaambia nipatie tu 20. Kwa hivyo hiyo pesa haina receipt. Na wakati mwingine wanaenda pale wale ambao wanachukua huu ushuru, unapata ya kwamba wafanyabiashara pia wako busy. Namwambia chukua hiyo pesa na anampatia hiyo 50.
Aende tumalizane bwana.
Akishampatia hiyo, huyu naye ameona ya kwamba amepewa, ataweka katika ule mtambo. Kuna wengine wale ambao hawana simu. So huyu ambaye anayechukua pesa anasema ya kwamba badala wewe ya kulipa hii pesa, nipatie mimi nikuwekee kwa simu.
Atalipa.
How sure are you ya kwamba anapatiana hiyo pesa?
Atalipa.
So kuna vitu mingi ile ambayo inayoendelea, especially fiscal money ile ya ku-exchange. Ni ngumu, unaona ya kwamba kufika mahali ambapo inaenda itafika ikiwa imekatika, si ile ambayo ilikuwa inatakikana.
Ndio. Na najua kwamba katika utafiti wenu pia mnabaini kwamba watu saa zingine wenye uwezo wa kulipa huu ushuru wachache ikilinganishwa na idadi jumla ya watu. Inamaanisha kwamba kaunti ya Bungoma umaskini ukipima pima kwa katika hali gani? Kwa maanake ukikutana watu 10 katika kaunti ya Bungoma, wangapi ni maskini hata hawana uwezo wa kulipia hizi ada tunazoweka kila leo?
Kulingana na vile ambavyo tulivyotembea, ukweli ni ya kwamba percentage ya wale watu ambao hawawezi kulipa ushuru na wanafanya biashara ni wachache.
Ni kama 30%. So 30% na hii 70. But ni mikakati tu ile ambayo inatakana ikawekwe, kwa sababu kunaweza kuwa na hiyo waiver ya hawa 30%. Na hiyo 30% haiwezi kuzuia sisi tusikafikie lengo letu.
Lengo, ndio.
So hiyo ndio shida ile ambayo imekuweko, lakini Bungoma iko na uwezo ikiwa yale ambayo mapendekezo ambayo tumeweka, Bungoma ikuwe automated na iwekwe kwa GIS ambayo ni Geographical Information System, ambayo saizi watu ambao ni wa revenue na watu ambao ni wa fiscal planning na lands hawajaweka pamoja hizi mikakati. So ni pendekezo letu kama wangeweza kuweka. Kuna hizi ambazo ni simu zile ambazo wanazotumia. Tulibaini tukaona ya kwamba kuna uwezo ikiwa tunataka tukacollect vizuri tukuwe na simu 300. Lakini ni simu 200 peke yake ambazo zilizonunuliwa. So hizi simu ambazo ni 100, sababu gani hazijanunuliwa? So hizi pesa ni zile ambazo zina exchange mikono direct.
Ndio.
Kwa hivyo tukapendekeza ya kwamba unapoangalia hizi simu ambazo ni 100 ni kama shilingi milioni 2. Na milioni 2 ni madakika katika Bungoma hii kucollect kwa siku moja. Sababu gani tupoteze pesa mingi? Kwa sababu ya kutokununua hizo simu.
Wafanyabiashara watatoa ushuru iwapo tu mandhari pia katika soko zao yanaruhusu utoe zile pesa za ushuru. Mandhari ya soko zetu yanakaaje Bungoma hapa naona?
Hayo ndiyo pamoja ya maoni yale ambayo tuliyotembea na ndizo mapendekezo zetu zile ambazo tulipatiana. Kwa sababu hata hapa hii soko inaitwa soko kubwa, unapoenenda pale vyoo haviruhusu mtu kuingia pale. Na hao watu wanafanya pale biashara.
Mazingira ya kufanyia biashara,
Masaa zile ambazo wanazotoka pale kutafuta vyoo kujisaidia, wamepoteza hapa biashara.
vyoo kwingineko,
Tu inafanya mtu asikakuwe na ile moyo wa kufanya biashara.
Comfort.
Hata yule ambaye amekuja kununua hana mahali ambapo anaweza kwenda. Ukienda kuangalia hizi ambazo zinaitwa minanda ama auction ring, enda tu pale Musikoma, unapata ya kwamba watu wamekuja hapo, wanauza kuku, wanauza kondoo, wanauza mbuzi, wanauza ng'ombe, but hakuna mnanda pale. How will you confine? Utaniweka aje unifunge kamba nikulipe na mimi nimeuzia kwa njia nimeenda?
Njia.
So haya ndiyo bayana ya mapendekezo yale ambayo tumepatiana. Lakini Nabangi nataka kushukuru, ripoti yetu ilikuwa ni wake up. Kwa sababu saa hizi Musikoma wanatengeneza mnanda, Mayanja wanatengeneza mnanda, Kamukuywa mnanda imeisha, Misikhu wanatengeneza mnanda, enda Cheptais hakukukuwa na mnanda, mnanda imetengenezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Enda masoko kama Mianga, it was a wake up. Na sisi tunashukuru kwa sababu tuliangalia maandalizi hayo na tukachukua nafasi ile.
Kweli.
Kwa hivyo wakati wa saa hizi tuko katika ile implementation matrix, na sisi tunaona ya kwamba pia kaunti yetu imeweza kukubaliana na ripoti yetu na wameanza kutekeleza bayana ya maneno haya.
Ndio.
Na wanapotekeleza hivyo, sisi pia tunaendelea kufuatilia, tunaona ulemavu uko wapi ule ambao tunaweza saidiana nao, kwa sababu pia sisi tunataka Bungoma ikuwe nzuri.
Ndio.
Tumeweza kuchukua wafanyabiashara wale ambao ni chairs wote wa masoko za Bungoma County, tukawaweka pamoja, lile ambalo lilikuwa ni ngumu kwa county government kufanya hivyo, tukaweza kuanzisha forum yao, wakaweza kudiscuss mambo yao. Na vile vile kuna masheria zile ambazo hazijawekwa katika soko, katika kaunti yetu, kwa sababu ukisema valuation rolls, valuation rolls hizi ni mambo zinalipa mambo ya land rates, rents.
Ndio.
Na unapoangalia ni ya kwamba tunatumia zile za kitambo za local government na za local government, na wakati wa saa hizi maisha imebadilika.
Ndio.
Ujue ya kwamba kama mahali hapa vile ambavyo tunavyokaa, Halaba the other side ya barabara haikukua kwa municipality. Na angalia Hetia supermarket na tourist. Unaona tourist land rate inalipa kama 85,000 per month per year.
Ndio.
Lakini unaangalia kama Khetias inalipa kama shilingi 10,000. Na biashara ni sawasawa.
Oh, ziko same.
Lakini Hautaweza kwenda uambie huyo wa Khetias kwa sababu anafanya biashara alipe land rates na hakuna sheria.
Kama ya
So mambo mengine yale ambayo yametulete nyuma kwa sababu ya ushuru ni kwa sababu ya hatuna sheria mafaka Za kisasa zile ambazo zinaweza fanya watu wakaweze kutoa kulingana na wakati wa sasa.
za kisasa.
Alafu pia nikizungumza kwa land rates, napoangalia kuna wazee wale ambao waliaga maybe wakaachia familia hizo manyumba ama hizo maplots, lakini kwa sababu ya mizozo ya kifamilia hakuna wale watu ambao wanaosimamia tu.
Ndio.
Kuna wale watu ambao wanaoishi katika hizo manyumba, especially ukienda hii main street, watu wengi hapo kama hawa akina Khetias, si manyumba zao, wao wanafanyia hapo biashara, wanalipa rent yule ambaye ni landlord, lakini landlord halipi rent.
Yes.
Sababu gani?
Kwa sababu kuna mzozo huku nyumbani, ndio.
Kuna mzozo So vitu kama hizi tunaona ya kwamba kwa sababu tulipoangalia land rates kwa mwaka peke yake inatakikana ipatie kaunti shilingi milioni 250, lakini ile pesa ambayo huwa inaingia hata ipiti shilingi milioni 70.
Inastahili iwe to the tune of 250 million.
Ukikuja kama bodaboda wetu waliwekewa, in fact gharama yao ni ya chini sana hata kuliko mama boga. Mama boga analipa shilingi 30 kila siku, lakini bodaboda kwa mwaka stika peke yake ni shilingi 500
Shilingi 500 kwa mwaka.
Kwa mwaka. Calculate kwa siku analipa pesa ngapi? Na hii ni pesa ambayo bodaboda anaweza pata kwa siku moja.
Na mama mboga ni shilingi 30 kila siku, Mwezi mmoja ashapitisha
30 kila siku. Ashalipa tayari 3,000 zile za bodaboda.
zile za bodaboda ni kama chache
So tunapoangalia mambo kama hayo, tumeyaweka yote katika ripoti yetu ili tukaweze kuiangalia, na unaona ya kwamba bodaboda wako 70,000 Bungoma, lakini bodaboda wanalipa milioni 9
kwa mwaka.
Kwa mwaka. Calculate 70 by 500, utaona ya kwamba wangekuwa kwa mwaka wanalipa karibu shilingi 35,000, lakini hawalipi. Sababu gani hawalipi? Ni kwa sababu hakuna mikakati mahususi ile ambayo wanaweza wafanya ya kwamba wakalipe. Kwa sababu ikiwa wataweza kuwekwa kama kwa sako, wakawekwa pamoja katika vikundi, una task chair, uongozi, sababu siku moja wanaweza sema, ai, ni nani hajalipa hapa ushuru fulani, sababu gani?
Ndio.
Wacha tuchangie tulipe fulani. So wanapokaa pale, alafu tufike pia tunahitaji services. Sisi pia tutaingia hapo tuseme, si wamelipa, muwajengee vibanda, muwapatie mandhari yao ya kuwe mazuri.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ile Bungoma ile ambayo sisi tunataka kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Na najua kwamba hata na nyinyi kama mashirika ya kijamii mna jicho linaloona hapa katika kaunti ya Bungoma yanayoendelea ni kwamba tunajitayarisha kwa ajili ya maadhimisho ya kitaifa yatafanyika hapa ya sherehe za Madaraka tarehe 1 mwezi Juni. Hadi sasa unapimaje kwa jicho la mtu ambaye anafanya kazi ya civil society?
Mimi kwangu ninasema ya kwamba ni baraka kubwa kwa Bungoma, kwa sababu hatujawahi kuwa na sherehe kama hii Bungoma hii ambayo is a national event. Kitu kingine kile ambacho nataka kusema ya kwamba national event haikuji tu peke yake, inakuja na maendeleo.
Kweli.
Kwa sababu saizi unaona ile pesa ambayo kama huu uwanja ambao tunasema stadium hii ya Muliro Stadium haingeweza kufika hiyo kiwango kwa sababu bajeti ile ambayo ilikuwa ya kaunti ilikuwa kidogo, lakini unaona ya kwamba saizi national government ime take over.
Masinde Muliro, ndio. County. Ili take over.
Unapokuja kuna mabarabara, kuna hapa imewekwa mataa, hatungeweza kupata maendeleo ya haraka hivyo.
Kama hii dual carriage. Kwa haraka, yamefanyika kwa pesa.
Tuko na state lodge hapa. Hizi ni pesa, hizi ni pesa ambazo zimeletewa na zimeletwa watu wetu.
Mini state lodge.
Kuna watoto wetu wanafanya hapo vibarua.
Ndio.
Kwa hivyo kwetu watu kama wa Bungoma, ninaona ya kwamba ni baraka iliyo kubwa, na sisi kama watu ambao ni wa mashirika yasiyo ya serikali tunasema we should embrace such a like development.
Ndio.
Na haya maendeleo yote yanapokuja ni kwa sababu ya mtu wa Bungoma, kwa sababu saa hizi hapa kuna 24 hour job. Watu wanaenda wanafanya, wale ambao wangekuwa magaidi usiku huu wacha waende wafanye kazi.
Wako kazi, wako kazini.
Kuna mwangaza hapa, kuna mwangaza kutoka kule chini kwenda mpaka So hayo ndiyo maendeleo sisi tunayohitaji kama mashirika yasiyo ya serikali, na vile vile sisi tuna support serikali kwa sababu ya hiyo.
Msukoma hadi Mkandui. Ya kiserikali.
Lakini kama kuna mengine yale ambayo tunaona ya kwamba serikali haitendi kulingana vile ambavyo ilivyo, ukiona hata ripoti yetu, kuna wale ambao wamefurahia kwa sababu ya ripoti yetu, lakini kuna wengine kwa serikali wamehuzunika, kwa sababu unapoangalia ni ya kwamba kuna wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi, wao ni vibarua kwa miaka hii karibu 10 yote, hata kupita 10, because from 2012 kuna watu from 2012 they have been casuals, but wao wana collect pesa.
Ni kweli. Ya ugatuzi.
Tulipokuwa tukifanya utafiti, watu wanatuambia he, fulani anasema huwa hapati mshahara, lakini ako na mabibi watatu, amenunua mashamba, kila siku anaenda na paper bag nyumbani.
Ndio.
Hiyo ni mmoja ya ufujaji wa pesa.
Hela zinatoka wapi? Ndio.
So sisi tunasema ya kwamba ijapokuwa tumetoa ripoti hii, kuna wale ambao wamefurahia, kuna wale ambao hawajafurahia, lakini sisi kama mashirika yasiyokuwa ya serikali, we are very much independent, na tunapofanya tunafanya kwa niaba ya wananchi wa Bungoma.
Na ningependa kukupa dakika moja tu kwa sababu tulianza kuchelewa na hivyo tuna dakika chache mno, dakika kama moja hivi. Kama mashirika ya kijamii kuelekea mbele, unaona mtazamo wenu ni kwamba jamii iwe jamii ambayo inakaaje kwa dakika moja hivi?
Kwa dakika moja, sisi tunaomba ya kwamba mimi nikiwa mmoja watu wa Bungoma, tunataka tukue watu wa kujitegemea, na kujitegemea ni kutoa ushuru, na kutoa ushuru ni kupata services zile ambazo tunazohitaji, kwa sababu tukishatoa ushuru tutasimama kama sisi mashirika tuko na ule uwezo.
Ndio.
We will fundraise from our partners wakaweze kutusaidia, na tukasimame na wananchi tuambie, ndio tuliwaambia mtoe ushuru, ukweli mmetoa ushuru, huu ushuru inatusaidia aje? Kwa hivyo sisi tunataka tukaweze kujitegemea, na vile vile kutokana na vile pia Kenya Devolution Development Support ni ya kwamba mnapotoa ushuru ndivyo vile ambavyo mnavyoongezewa pesa.
Matunda yake.
So tunapotoa ushuru, hata tumeambiwa can we raise just 5% na tukaweze ukaongezeke.
Ili mgao wa serikali ya kitaifa unakuwa wa juu.
Kwa hivyo sisi tunaposimama hata tukipigana hii vita, tunajua ya kwamba tunataka Bungoma ikuwe Bungoma mzuri.
Ndio. Asante sana Bwana Emmanuel Were, katibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti ya Bungoma. Ni mazungumzo ambayo bila shaka tungependa kuendelea nayo, lakini kwa sababu ya muda, kwa maanake dakika zimesalia 5 tu kabla ya saa 2. Saa 2 huwa ni West TV jioni. Asante kwa Bwana Were kwa kufanikisha makala haya ya Hoja West TV. Mwelekezi wangu amekuwa ni Hiran Mugaisi, mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia jioni njema.
Asante.